Mambo vipi? Ni siku ya Jumapili tarehe 3 mwezi Disemba mwaka 2023. Draw ya dimba la Euro mwaka 2024 ilifanyika jana nchini Ujerumani. Kumbuka ni mashindano ambayo yataandaliwa kati ya tarehe 14 mwezi Juni na tarehe 14 mwezi Julai mwakani. Kabla ya kuangalia makundi yako vipi, hebu tutupie jicho historia kwa ufupi tu ya Euro. Ni mashindano ambayo yaliasisiwa mnamo mwaka 1958, miaka 65 iliyopita. Kufikia sasa tumeshuhudia makala 16 tofauti. Mataifa 10 tofauti yamefanikiwa kuibuka na ushindi wa kombe la Euro. Ujerumani pamoja na Uhispania wanaongoza, wameshinda mara tatu kila mmoja, huku Italia pamoja na Ufaransa wakishinda mara mbili mbili. Uhispania ndiyo timu pekee ambayo imefanikiwa kuhifadhi taji hili, yaani kushinda mara mbili kwa mpigo mnamo mwaka 2008 na mwaka 2012. Ni mashindano ambayo yanahusisha mataifa 24 bora kati ya 55 barani Ulaya. Hebu sasa tuangalie makundi kulingana na draw ambayo ilifanyika jana usiku yako vipi. Timu ambayo ndio wenyeji Ujerumani wako katika kundi A kama inavyotarajiwa, wakiwa na taifa la Uskoti, Hungary pamoja na Uswizi. Kundi B linajumuisha Uhispania, Croatia, Italia pamoja na Albania. Alafu kundi cha Slovenia, Denmark, Serbia na Uingereza. Kundi D, mshindi wa mchujo wa kwanza Uholanzi, Austria pamoja na Ufaransa. Kundi E, Ubelgiji, Slovakia, Romania na mshindi wa mchujo B. Alafu kundi F ni Uturuki, mshindi wa mchujo cha Ureno pamoja na Cheka. Tuzungumzie mchujo. Kumbuka timu 12 ambazo hazikufanikiwa kuingia moja kwa moja kupitia mashindano ya kufuzu wamejumuishwa katika mchujo ambao utaandaliwa mwezi Machi mwaka 2024. Baadhi tu ya timu hizi 12 ambazo zinatafuta washindi watatu pekee ambao wataungana na mataifa mengine kushiriki kombe la Euro ni kama vile Poland, Estonia, kuna Wales, kuna Ukraine, Ugiriki, Georgia pamoja na Kazakhstan. Hebu sasa tugusie matokeo ya EPL raundi ya 14. Mechi tano zilichezwa hiyo jana. Viongozi wa jedwali Arsenal waliongeza uongozi wao hadi alama 4 hiyo jana baada ya kuitandika Wolverhampton Wanderers 2-1 ugani Emirates. Bukayo Saka na nahodha Martin Odegaard wakiwafungia wanabunduki, ingawa baada ya Matheus Cunha kufunga bao moja upande wa Wolves kulikuwa na hali ya mshike mshike katika dakika za mwisho, lakini Arsenal walidhibiti mechi kuanzia mwanzo hadi mwisho na walikosa nafasi kadhaa za wazi kuongeza mabao. Bukayo Saka msimu huu amekuwa moto wa kuotea mbali, akiwa nguzo muhimu katika matokeo chanya kwa klabu ya Arsenal. Amehusika katika mabao 18 ndani ya mechi 19 ambazo ameichezea timu hiyo. Kwingineko, Everton ilipata ushindi muhimu ugenini katika uwanja wa City Ground dhidi ya Nottingham Forest. Bao la pekee lilifungwa na Dwight McNeil katika dakika ya 57, bao muhimu na ushindi muhimu ambao umewapandisha safari wameanza tayari, ingawa kule kwingine tayari wameshaanzisha mchakato wa kukata rufaa baada ya kupunguziwa alama 10 na usimamizi wa ligi kuu ya soka nchini England. Lakini matokeo pia ni muhimu, wamepanda hadi nafasi ya 18 alama 7, sawia na Burnley ambao pia iliititiga Sheffield United 5 mtungi kuandikisha ushindi wao wa kwanza nyumbani katika EPL msimu huu tangu wapandishwe daraja. Nayo Brentford ikiwa nyumbani Gtech Community Stadium ilitandika Luton Town 3-1. Lakini mechi ambayo ilikuwa na msisimko wa aina yake ilichezwa St James Park jana usiku ambapo Newcastle United ilitandika Manchester United bao moja komboa ufe. Bao lilifungwa na Anthony Gordon ambaye amekuwa moto wa kuotea mbali msimu huu tangu ajiunge na Magpies kutoka Toffees kwa takriban pauni milioni 45. Amecheka na wavu mara tano na kutoa assist mbili katika mechi nane ambazo amecheza na ameandikisha historia. Amefunga katika mechi nne kwa mpigo nyumbani, rekodi ambayo ilikuwa imewekwa na Mwingereza Alan Shearer miaka 24 iliyopita. Ratiba ya leo ya EPL inasemaje? Kuna mechi tano ambazo zimeratibiwa kuchezwa. Nne kati ya hizo zitachezwa wakati mmoja, itakuwa ni saa 11 jioni. Darajani Stamford Bridge, Chelsea itaialika Brighton and Hove Albion. Na habari njema kwa wana Blues ni kwamba mshambuliaji wa Ufaransa Christopher Nkunku pamoja na kiungo wa Ubelgiji Romeo Lavia huenda wakajumuishwa kikosini kwa mara ya kwanza msimu huu baada ya kupona majeraha, amethibitisha kocha Mauricio Pochettino, lakini huenda wakaanza benchi. Nahodha Reece James alionyeshwa kadi mbili za njano katika mechi dhidi ya Newcastle United, kumaanisha alipata kadi nyekundu, atakosa mechi hii, atarejea mechi inayokuja.
Vilevile fullback Marc Cucurella ameonyeshwa kadi tano za njano, kwa hiyo atakosa mechi dhidi ya Brighton. Bado kuna wachezaji ambao wanauguza majeraha katika vyumba vya matibabu akiwemo fullback Ben Chilwell, mlinzi Wesley Fofana, Trevor Chalobah pamoja na Carney Chukwuemeka, wote hawako kikosini. Saa 11 vilevile katika uwanja wa Anfield, Liverpool itaialika Fulham. Kwa upande wao Liverpool pia wanauguza majeraha. Kipa wa Brazil Alisson Becker atakuwa nje, kwa hiyo Kelleher anatarajiwa kuchukua pahala pake. Diogo Jota pia mshambuliaji wa Ureno inaaminika anauguza jeraha, kwa hiyo hatakuwa kwenye kikosi, na wapo wachezaji kama vile kina Andy Robertson na Thiago Alcantara pia wako kwenye vyumba vya matibabu. Upande wa Cottagers, Joao Palhinha kiungo wa Ureno anarejea baada ya kumaliza marufuku aliyopigwa. Bournemouth itakuwa nyumbani Vitality dhidi ya Aston Villa. Aston Villa pia kuna wachezaji ambao hawako kikosini akiwemo mfungaji wao bora mshambuliaji Ollie Watkins, inaaminika amepata jeraha, kwa hiyo huenda akakosa mechi hii. Vilevile kiungo Boubacar Kamara, kiungo wa Ufaransa, hata kuwepo, na wamekuwa na wachezaji ambao wako nje, Tyrone Mings mlinzi wa Uingereza pamoja na kiungo wa Argentina Emi Buendia. Wananyundo West Ham United watakuwa nyumbani ugani London kuialika Crystal Palace. Hii ni debi la London. Upande wa West Ham United kuna hali ya hatihati kuhusiana na mshambuliaji wa Uingereza Jarrod Bowen anauguza jeraha la goti. Vilevile Michail Antonio alipata jeraha wakati akiwakilisha Jamaica katika michuano ya kimataifa. Crystal Palace kwa upande wao, Eberechi Eze ameuguza jeraha baada ya kurejea, hivi sasa atakuwa nje pamoja na kiungo wa Mali Cheick Doucoure. Alafu karamu kubwa leo usiku saa 1:30 itakuwa katika uwanja wa Etihad. Mabingwa wa EPL Manchester City wataialika Tottenham Hotspur. Upande wa Citizens wanamkaribisha mlinzi wa Uingereza John Stones baada ya kuuguza jeraha amerejea. Vilevile kiungo wa Croatia Mateo Kovacic amerejea kikosini, lakini mechi hii itakuja haraka sana, mapema mno kwa kiungo wa Ureno Matheus Nunes ambaye atakuwa nje. Kevin De Bruyne amekuwa nje kutokana na jeraha tangu mwanzoni mwa msimu huu na inaaminika atarejea mwezi Januari. Upande wa Spurs, kocha Ange Postecoglou anatarajiwa kujumuisha kikosi chake kile kile, maana wachezaji ambao hawakuwepo hawatakuwepo pia leo. Cristian Romero anakamilisha marufuku, atarejea tarehe 7 dhidi ya West Ham United, kwa hiyo leo hatakuwepo. James Maddison anauguza jeraha, inatarajiwa kwamba atarejea wakati wa Krismasi. Micky van de Ven pia yupo nje kutokana na jeraha la hamstring, atarejea mwezi Januari. Rodrigo Bentancur kwa bahati mbaya, baada ya kurejea alipopona jeraha la ACL alijeruhiwa tena katika mechi ya juzi dhidi ya Aston Villa, kwa hiyo atakuwa nje kwa takriban wiki 10 hivi sasa. Winga wa Israel Manor Solomon amekuwa nje na inatarajiwa kwamba atarejea mwezi Disemba ama mwezi Januari, lakini wanamkaribisha kiungo wa Mali Yves Bissouma. Mwisho wa makala leo.